Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Ni asubuhi njema Baba, tunakuinua. Ni asubuhi njema tunakuhimidi. Asubuhi njema tunakutukuza, tunakupa sifa, maana unasalia kuwa Mungu, hakuna mwingine kando yako. Ni wakati mwema imekupendeza kutuwezesha kukusanyika Baba, nasi ni wakati sasa tunaenda kuyachunguza maandiko, kuliangalia neno lako. Tunauliza kutoka na kwako, ikakupendeze Roho wa Mungu kufungua akili zetu kwamba tukaweze kuelewa maandiko kwa ajili ya sifa na kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sehemu hii ya ibada Bwana ni yako, wacha ikakupendeze kunena nasi, nena na nafsi na moyo wa kila mmoja wetu mahali hapa kwa njia ya kutuona na kutukaribia. Baba, ikakupendeze kutusahihisha na kuturudi, na zaidi ya vyote ukatufunze iliyo ni haki na sawa mbele zako, kwamba katika maisha yetu tutaweza kuishi katika njia inayokupendeza, njia inayofaa, njia inayostahili, kwa ajili ya sifa na kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na aliye Mwokozi wetu tumeomba na tumeamini. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Hivyo basi, kwa uharaka kabisa tawauliza tukae. Shukuru tena kwa mara nyingine uongozi wa kanisa kwa kutupa nafasi hii kuweza kuiangalia maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi leo tutaingia katika sifa ya tatu na ikituwezesha Mungu pamoja na sifa ya nne, na tutakuwa tumekamilisha somo hili leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo, tutakuwa tumekamilishana na somo hili, ila labda nitasoma Zaburi ile ya 106 ambayo tumesomewa asubuhi ya leo. Nitachukua tu mstari wa 24, sitofafanua. Ni mstari nimeona umegusa moyo wangu na nikasema labda niwasomee tu, na inasema, "Yeah, they despised the pleasant land, they believed not his word." Bwana Yesu asifiwe. They despised the pleasant land, neither did they obey or honor or believe God's word. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa pale Jumatatu kuna yule mjamaa hutoa habari husema tafakari ya babu. Wewe tafakari hayo. They despised the land, they believed not God's word. So mimi sitasema mengi, ni kama hiyo maandiko yameninenea tu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo kwa haraka kabisa taangalia sifa ya tatu na ya nne, the necessity and the authority of scriptures. Sawa sawa, na tutaanza na ile sifa ya tatu, the necessity of scriptures, labda kwa lugha ya Kiswahili tutasema umuhimu ama uhitaji wa maandiko matakatifu. Sawa sawa. Kwa nini basi tunahitaji haya maandiko matakatifu? Sawa sawa. Kwa nini tunahitaji the necessity?
Maandiko matakatifu.
Na unajua Yesu alipojaribiwa katika Mathayo 4 mstari ule wa 4 alijibu shetani baada ya kuwa shetani amemwambia kama mwana wa Mungu badilisha mawe haya yawe mkate.
Mkate.
Na alijua Yesu ako nao huo uwezo, sawa? Si hata ilikuwa ajue kama aliumba kitu pasipokuwa na kitu, hashindwi kugeuza mawe yawe mkate. Ndio maana akasema mkikataza hawa watoto, sawa, mkikataza hawa kunisifu, sishindwi mimi kuinua mawe.
Nitainua mawe.
Na hata unajua mawe yanamsifu, sawa, hata milima inamsifu. Ndio maana tunapoangalia mbingu zinatangaza, sawa sawa. So hivyo Yesu basi akamjibu shetani, the necessity of scriptures. Na Yesu akamjibu akamwambia, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno.
Mkate tu. Neno.
The necessity of scriptures. Luka 10:42, Yesu ametembea kwa rafiki yake Lazaro, na Martha amejiweka busy na mambo mengi, na anakuja kuripoti kwa Yesu kwamba si umwambie dadangu Mary anisaidie bana, aone hizi shughuli nyingi niko nazo.
Aje
Alafu Yesu anajibu Luka 10:42 akisema, Martha, Martha, unasumbuka kwa mambo mengi, sawa sawa, lakini dadako Maria amechagua lililo, amechagua kukaa miguuni kwa Yesu kusikia neno, the necessity of scripture, sawa sawa.
jema.
Maana haya mengine yote hata waliambiwa mgaagaa na upwa, lakini ukiwa kaburini huli hata huo wali, wacha ukiwa mkavu, hata huo wali wenyewe huta.
Hali wa
Kwa hivyo wewe ng'ang'ana na huu upwa, kweli ukiwa hapo ulimwenguni hutakula wali mkavu, lakini lipo moja lililo la muhimu zaidi, neno la Mungu, sawa sawa. Yohana akifungua injili yake anasema hapo mwanzo kulikuwepo na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ni Mungu, sawa sawa. Alafu anasema kupitiana na neno vitu vyote vilifanya nini? Vilifanyika, na hakuna kilichofanyika ambacho kingefanyika. The necessity of scriptures. Waebrania 1:3, mwandishi wa Waebrania anasema hata ulimwengu mzima kila kitu kimeshikiliwa kwa nguvu za neno lake.
Neno
Bwana Yesu asifiwe. Amen. So swala kuu tutakuwa tunaangalia, hiyo ilikuwa ni utangulizi. Nafikiri ukiangalia mambo ukipambanua umeshaona tayari tunahitaji maandiko kwa nini? Sawa sawa. Mwanadamu hataishi. Kwa hivyo for your spiritual nourishment you need the word of God. Sima haitasaidia roho yako, itajenga huu mwili, lakini roho ni neno. Sawa sawa. Ndio maana Yesu akasema hataishi kwa mkate tu, kumaanisha hata mkate wa uhitaji usiende rohoni, hapo kaja ukaanguka ukazimia ukafa kwa sababu ya njaa, ukaacha watu wanakemea pepo, na ni kwamba huku balance.
tu. Njaa.
Sawa. So the question we will be addressing is, for what purposes then are the Bible necessary? Is the Bible necessary for? All the scriptures. Do we need the Bible or have someone tell us what the Bible says in order to know that God exists? Answer. Je, tunahitaji maandiko ama mtu atuambie kile maandiko yanasema ndio tujue Mungu anaishi? Ni swali nauliza, maana hilo swali moja tutakabiliana nalo. Na kama unakumbuka tulipoanza, tulipodeal na revelation general and specific. Sawa. Je, tunahitaji maandiko matakatifu kutuonyesha kwamba Mungu anaishi ama kwamba kuna Mungu? Eh? Haya, tuendelee, tutajibu hiyo. Then do we need the Bible to tell us that we are sinners needing to be saved? Okay.
Do we need the Bible to tell us how to find salvation? What about the will of God? Sawa sawa. So hayo ndio mambo tutakuwa tunakabiliana nayo. And so if you write, you can write the definition of the necessity of scripture. Hii ndio definition yake. It means, niliiomba kutoka kwa Wayne Grudem. It means we can truly know God in a personal way. The necessity of scriptures means we can't truly, lazima ujue Mungu kiukweli. Kuna watu wanasema wanajua Mungu lakini hawamjui Mungu kiukweli. Sawa sawa. So we can't truly know God in a personal way or grow in the knowledge of Him. Hatuwezi mjua Mungu katika ni kibinafsi au kibinafsi nayo inakaa hali ngumu, lakini na hope mnaelewa kile nasema. Si kibinafsi ya uchoyo kwamba wewe ni binafsi, lakini kwa wewe kama individual huwezi mjua Mungu ama kukua katika ufahamu wako wa Mungu, wala hatuwezi jua mausia yake ama kile kinachompendeza kwa njia iliyo ya sawa au kufanya kile kinachompendeza pasipo maandiko matakatifu. Tumepata hiyo? Hatuwezi mjua kwa binafsi, sawa, wala kukulia ufahamu wa Mungu, sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wala kujua God's will, mapenzi ya Mungu, wala kujua hata kutenda yale mapenzi ya Mungu pasipo maandiko matakatifu, sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu pengine kufanya tu summary ya hiyo definition. Tukisema necessity of scriptures, we mean the Bible is necessary for knowing the gospel, sawa, for maintaining spiritual life and for knowing God's will. Sawa sawa. The Bible is necessary for knowing the gospel, maintaining spiritual life and knowing God's will. So twende kwa kile kipengele cha kwanza na kwa uharaka kabisa. Knowing the gospel. Warumi 10:13 hadi 17. Hii najua ni mambo ambayo tume dwell kwayo kwa muda mrefu. Kama ingewezekana ningepunguziwa hii kwa kama mbili hivi. Nimeshukuru. Najua baridi ni nzuri, lakini ikizidi inaweza leta pepo. Warumi 10:13 hadi 17. Kama vile joto pia ni zuri, likizidi. Warumi 10:13 hadi 17.
Warumi 10:13 hadi 17. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Lakini si wote walioitii ile habari njema. Kwa maana Isaya asema, Bwana, ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Paulo anaandikia Warumi na anasema kila atakayeliitia jina la Bwana atafanya nini? Ataokoka. Alafu analeta msururu wa maswali tulipitia hapa, si ndio? Nakumbuka tulipokuwa tunapitia kitabu cha Warumi, akasema basi wataliitiaje jina la Bwana? Sawa sawa, wataliitiaje jina la Bwana? Kwanza amesema waliitie, kila anayeliitia atafanya nini?
Lakini wataliitiaje jina la Bwana ambaye hawamwamini? Bwana Yesu asifiwe. How shall they call on him in whom they have not believed? Sawa. And how shall they believe in him of whom they have not heard? Watamwaminije yule ambaye hata hawajamsikia? Alafu akaleta swala lingine, watasikiaje isipokuwa kuna nani? Kuna mhubiri kwanza. Huyu mhubiri ataendaje kuhubiri isipokuwa ame ona muhimu wa maandiko? Mathayo 28, nendeni. Sawa sawa, tumenakiliwa kwamba tuende pasipo maandiko ni ngumu kujua Injili. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anasema wataendaje wasipotuma? Lakini tukasema tumeshatumwa. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema miguu ya wale waendao na hii injili ya amani, injili habari njema kuhusu amani ambayo ipo sasa kati inayopatikana kati ya mwanadamu na Mungu, miguu yao ni mizuri, eh? Akasema lakini wote hawajaamini, si ndio? Maana Isaya anasema nani ameamini ripoti yetu? Tumesomewa leo Isaya 53:1. Sawa. Who has believed our report? Hapa na conclude kwa kusema hivi, imani. Unajua tunaokolewa kwa neema, si ndio? Kwa neema pekee, kwa njia ya imani pekee, kwa Kristo pekee. Sawa? Kwa utukufu wa, na hiyo ni muhimu, kwa utukufu wa Kwa hivyo si kwa matendo yako ndio ujigambe, sawa?
Mungu Baba.
Ni kwa utukufu wa Mungu pekee. Nikasema sasa hii imani huja vipi? Kwa kusikia, na kusikia huku ni kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo maandiko tunakuwa tunajua injili ni nini? Halo, pasipo maandiko matakatifu tungejua injili ni nini? Tungekuwa tunahubiri vitu zetu wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata tusingekuwa tunahubiri, maana nani angekuwa amekutuma? Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. So it is clear from the scriptures themselves that indeed we need the scriptures to be able to even define the content of the gospel. So the faith that saves, or the faith that helps you and I receive salvation from God, comes by hearing. And hearing is by the preaching of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitabu unaweza jiandikia kuconfirm kwamba ni kweli ni kwa kuhubiri Kristo. Yohana 3:18. Si mnajua hiyo? Aliyomwamini hawahukumiwi. Sawa sawa. Ambao hawamwamini. Ona jamaa hivi asubuhi alikuwa anaulizwa swala kuu la LGBTQ. Alafu pastor akawa ameulizwa, hawa jamaa ni vipi? Mungu je, anaona ni kama ni waovu ama? Akasema hapana, Mungu hawaoni waovu. Maana Yohana 3:16, hata Mungu mwenyewe 16:17 hakumtuma mwanawe ulimwenguni kuja kufanya nini ulimwengu? Hukumu. Akasema kwa hivyo hata sisi hatuwahukumu. Lakini umesoma 18, ambao hawajamwamini washahukumiwa. Angalia, kuna injili ya kujaribu kusoften kwamba hapana, usiwahukumu. Lazima tuwaambie ni wenye dhambi. Maana kama si wenye dhambi, basi kazi ya Kristo nini? Halo, hatuwachukii. Sawa? Hatuwachukii, lakini lazima tuwaambie ni wenye dhambi. Sawa sawa? Na kwamba wako chini ya ghadhabu ya, na kwamba wanaelekea katika moto wa lazima tuwaambie ukweli. Hata kama uko hapa pengine kwa LGBTQ lakini hujaamini, bado uko katika msafara. Maana sote kivyovyote tuko safarini. Safari hii njia moja nyembamba, nyingine Uko wapi?
Pana.
Sawa sawa. Yohana 3:14, Yohana 14:6. Sawa, the gospel. Eh? Yohana 14:6. Hakuna aliye kwa Baba ila mimi ndimi njia, kweli na
uzima.
12. Hakuna jina lingine lolote tulilopewa chini ya jua ambalo mwanadamu anapata kuokolewa kwalo ila jina la nani? 1 Timothy 2:5 to 6. Yuko mmoja tu, Mungu mmoja, anataka wote waokolewe na tena wote wafikie ufahamu wa ukweli, sawa sawa. Na ufahamu wa ukweli ni kwamba yuko Mungu mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, na mpatanishi huyu ni Kristo, mwanadamu Kristo.
Kristo Yesu.
Na Timotheo wa pili 3:15. Tumeangalia hili fungu kwa undani hapa, sawa sawa. Kwamba Timotheo, umeyajua maandiko matakatifu tangu utotoni, ambayo yako na uwezo ya kukuhekimisha wewe kupata nini? Wokovu upatikanao kwa nani? Kwa Kristo Yesu, kwa njia gani? Ya imani, sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. So swali litaamka huko kote tumetaja ni New Testament. Je, wale wa Old Testament nao, kama maandiko matakatifu yako necessary kwa ajili ya Injili, je, wale wa Old Testament nao ilikuwa vipi? Waebrania 11:13 na 26 na Yohana 8:56. Hizo labda tuzisome kwa haraka pia.
Waebrania 11:13. Hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi.
26.
26 hiyo 11. Akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo.
Bwana Yesu asifiwe. Musa alijua Kristo, eh? Na mwenye kuandika hapa anasema aliona kushutumiwa kwa ajili ya nani?
Kristo.
Sawa sawa. Wewe unasema hapana, hawakujua, walijua. Sasa niulizwa swali kama maandiko ni sufficient. Sawa. Yeye alikuwa sufficient wakati wa Adamu. Je, kile Adamu alikuwa nacho ilikuwa sufficient? Na ukisema ilikuwa sufficient ujitetee. Nasema sasa unajua leo sisi tuko na Biblia yote, si ndio? Mwanzo sasa sisi tuko na, lakini Adamu kweli alikuwa na basi uwanja mdogo, uwanja mdogo. Halo, Adamu alikuwa na maandiko yalikuwa yanatosha? Labda hayakuwa yameandikwa. Unajua nisema maandiko, unaanza kufikiria hakuwa na Biblia, ni kweli. Maanake Musa si ndo ameandika Mwanzo, si ndio? Kwa hivyo Adamu je, alikuwa na neno la Mungu lililokuwa sufficient kwake?
Yes.
Wapi?
Kwa sababu Mungu alikuwa anaongea na yeye direct.
Mungu alikuwa anaongea na yeye direct. Unajua kuna watu waliongeleshwa, hata huyo Adam tuende kwa Adam aliongeleshwa direct, sio? Alafu yaani nataka unifafanulie ukisema alikuwa Mungu anaongea naye direct. So huko kuongea Mungu direct kwake ndio ilikuwa sufficient ama unamaanisha nini?
Mhm.
Nataka upambanue hilo wazo la directness ama ni si direction. Kizungu si chetu. Anasema tumekuja ku represent, umekuja ku present. Ukija ku represent umekuja kwa niaba ya. So mkisimama hapo wakati wa ushuhuda semeni nimekuja ku present. Uanze kusema wa represent, wa represent nani sasa? Uko hapo kwa niaba ya nani? Huwezi kusimama kwa niaba yako, maana ni wewe. Haya, hayo asante kwa jibu, lakini nataka tufafanue zaidi. Adamu alikuwa na neno tosha.
Ilikuwa tosha kwa sababu kwenye hiyo kuzungumza naye alikuwa anamwelekeza kwa vitu ambavyo vinafaa kufanyika na vitu ambavyo havistahili, na mwisho akampa mpaka mamlaka ambayo angeweza kuyatumia yeye kama yeye kwa kufanya vitu ambavyo Mungu alikuwa anamwelekeza afanye.
Okay. Mmemwelewa kwa hiyo. Mungu alimwelekeza. Nani anaweza nielezea alielekezwa kifungu gani?
Na poleni, juzi niliona Abel Damina akiulizwa maswali pale Ghana. Sawa. Na ukweli wa Mungu yalimlemea. Sawa. For the first time naona huyu mtu wa Mungu amelemewa. For the first, nenda utafute online. Akiwa Ghana juzi amepelekwa studio na akapambana na mtu ambaye kiwango fulani anaamini swala la kulingana na ile maongezi yake, alikuwa anasema so tushajua hizi basics kwamba tuokolewa kwa neema na hii prosperity gospel tuikatae kwa nini? Na nikaona kidogo mzee wangu pale alikuwa amelemewa. Lakini nikaona kosa la kwanza ni mtu tu anakuuliza swali na hataki kutumia maandiko yenyewe. Anakwambia sasa unajua imesema tufungue hapa. Sawa? Mtu wakati wote anapokukujia wacha maandiko ya neno yenyewe. Wacha kufanya ati uko na tuangalie maandiko. So tumesema Adamu alielekezwa na Mungu wapi? Yes, Pastor Dennis. John 1:1. Aha, Jackie.
Genesis chapter 2 from verse 16.
Genesis 2:16.
Sawa, aliambiwa usile. Lakini sasa akakuja akakula. So nataka kutafuta sufficiency pia ya scriptures. Maana nimesema inatunza injili, nataka injili. Hiyo ndio ni kama kwa mjaelewa swali langu. Je, Adamu alisikia injili? Unga umezidi maji ama maji yamezidi unga?
Kupika uji.
Pastor, Adamu alisikia? Wacha pastor atusaidie. Adamu alisikia injili baba? Je, injili ilipata kuhubiriwa?
Alisikia Injili.
Aha, wapi baba?
Injili mwanzo ni habari njema. Kwa hivyo hizi habari njema ambazo Mungu anampa Adamu ni gani na anazisikia wapi? Tunaanzia hapo hapo na lakini tunakumbuka pia 3:15, hata hiyo si kitu tunaweza tukaisahau, 3:15. Kwa hivyo injili iko pale pale 3:15 ndio injili tunaita injili ya kwanza ambayo ilihubiriwa na Mungu, na hiyo inanenwa mbele ya Adamu na Hawa. Mwanzo 3:15.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 3:15, injili ya kwanza tena ikahubiriwa na Mungu mwenyewe. Kaambiwa shetani, yaani wakati analaaniwa tena anaambiwa katika hiyo laana kuna habari njema fiche, kwamba sio umejifanya, wacha nikuonyeshe sasa kwamba kuna mtu anakuja, sawa sawa. So Adamu alikuwa na neno la kutosha, angekuwa nalo. Sawa. Abrahamu alifurahi kuiona siku ya nani? Ya Kristo. Yohana 8:56. So je, wale wakali waliokoka vipi? Sote tuokoka kwa njia moja, kwa imani kwa Kristo. Maybe hawakuwa na details zile tuko nazo leo, manake unajua inaenda ikijengwa polepole. Kwa Isaiah atasema a little here, a little there, precept upon precept, line upon line. Sawa? So mwanzo tunaambiwa mbegu ya mwanamke, sawa sawa. Lakini mimi na wewe leo tunajua ni Kristo, sawa sawa. Lakini bado injili ile ile, sawa sawa. Ndio maana yake Paulo akiandika kwa Warumi anasema hii injili si geni, si mpya, mlango wa kwanza, sawa sawa. Anasema injili si geni, Mungu alishainena kupitia na manabii wake zamani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So hata wale wakale huwa tunasema ukichora timeline, Old Testament msalaba, New Testament, sawa sawa. Old Testament msalaba, New Testament, sawa sawa. Hawa wa old walikuwa wako na ahadi ya Kristo anayekuja, so wanaweka matumaini yao kwa yule Kristo anayefanya nini? Anayekuja, na kwa hiyo wanapata kufanya nini? Kuokolewa, sawa sawa. Sisi leo tunaangalia nyuma kwa Kristo aliye sote, central point ni nani? Kristo, sawa sawa. Tumeelewana? Kwa hivyo hata kwa Old Testament wanaokoka vivyo hivyo, sawa sawa. Necessary. The scriptures are necessary for the gospel. Number two, tumemalizana na hiyo kipengele ya kwanza, sawa. The Bible is necessary for maintaining spiritual life.
Kama ni wewe uugulie wokovu, ujue kile kinachohitajika kufanya kama Mkristo, jinsi ya kuenenda, basi maandiko yanahitajika. Sawa sawa. Nakumbuka Mathayo vile vile 4:4. Sawa. Kristo anasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa nani?
Kinywa cha Mungu.
Kwa kinywa cha Mungu. Unajua Kristo ana quote Deuteronomy chapter 8 verse 3, sawa sawa. So the nourishment of your spiritual life ni inatokea kwa wewe kusoma maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndio changamoto kubwa ipo sasa, maana Wakristo wa leo hatutaki kufanya nini? Kusoma neno la Mungu. Sawa, tumekuwa wavivu. Ni heri tushinde TikTok, ni heri tushinde Facebook, ni heri tushinde WhatsApp kuliko kuchukua maandiko matakatifu kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukifungua Biblia wasema wagawanya mashamba, wasinzia. Lakini ukianza kuweka movie, waweza angalia wewe ukaangalia mpaka usiku ikaisha na moyo wako haushtuki. Sasa ndio unakuta tuko na Wakristo ambao ni kama wako na ugonjwa wa kwashiorkor. Kwa sababu gani? Siku hizi umepotea, zamani ulikuwa, siku hizi umepotea. Labda nyinyi wajua, wengi wenu ni watoto, wale watu wazima hapa tu wachache. Kwashiorkor, pastor, tulikuwa ilikuwa very rampant. Inasababishwa na
Ukosefu wa madini ya kinga mwilini, protein.
Protein, haisababishwi na proteins kukosa lack. Sasa unakuta Wakristo wanakuwa na ile inaitwa spiritual kwashiorkor, ama wanakuwa Wakristo mahamri. Sawa, Wakristo mahamuri.
Mahamuri.
Umeshaona hamuri mbele nakaa huwa inakaaje?
Ina ndani.
Ndani.
Hakuna kitu.
So ukiwaona bana, wewe tumeokoka, Bwana anatenda mambo, ehe, kaa nao kuwa wajue. Siku mbili tatu unaanza kurealize ni kama vile Yuda alivyosema, ahadi kubwa kubwa, mawingu ambayo hayajabeba nini, mvua. Yaani unaona mawingu yamekusanyika kwa sababu wewe toa nguo, toa toa, alafu dakika moja so hao Wakristo wanakuja na fujo, Bwana wangu anaweza tatizo kidogo, mazee, mimi sielewi huyo Mungu wa Kristo mahamri. Hiyo terminology Pastor Dennis niliipata, sijui kama mlikuwa mko wapi. Mwaka wa 2002 kulikuja mzungu kutoka Marekani akaja kuhubiri pale Malindi, wale wanaojua pale nyumbani kanisani kwa huko uwanja huko nje. So mimi nimesimama next to mzee anaitwa mzee Richard, alilala 2004. Huyu mzungu akasema Wakristo wa leo ni Wakristo mahamri. Na huyu mzee akapiga magoti nje kwa kusali, akaanza kulia akiomba na kulia. Sasa mimi mchanga wa wokovu, Wakristo mahamri, huyu mzee analia nini sasa? So mimi nikaassume tu, wewe hubiri uende zako, Wakristo mahamri kina nani? Imechukua muda, anakuja kile siku ile mzee alipiga magoti akaanza kulia. Alisikia tu Wakristo mahamri na akaenda kwa magoti akaanza kumlilia Mungu. Leo mimi nakuja kutumia msemo huo, miaka ngapi baadaye? Karibu 20, 19, 20.
19.
Sasa kama wakati huo Wakristo walikuwa mahamri tayari,
Sasa
kuna yale mengine makubwa yanaitwaje?
Makanda moyo.
Makanda moyo. Bwana Yesu asifiwe. Deuteronomy 32:47. Deuteronomy 32:47, anza 46.
Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati.
32 kuanzia 46.
Yeah.
Akawaambia, yawekeni mioyoni mwenu maneno yote ambayo nashuhudia kwenu hivi leo, nayo waamuruni watoto wenu wayatunze na kuyafanya maneno yote ya Torati hii, kwa maana si jambo lisilofaa kwenu,
Sawa sawa. Maneno ya Torati hii si jambo lisilofaa kwenu. Sawa sawa. Aha.
maana ni maisha yenu, na kwa jambo hili mtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi muivukiayo Yordani kuimiliki.
Waisraeli kama walikuwa wakae muda kule katika ile nchi ya ahadi, maneno ya Mungu. Kama nimesomea Zaburi ya 106. Sawa? 24. Walikosa kumwamini Mungu, hawakukaa muda, walitolewa. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. So Musa anasema maneno si ati hayana umuhimu kwenu, ni maisha yenu haya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni uhai wako. Sawa sawa. Ndio maana Yesu anasema mwanadamu haishi tu kwa mkate tu, sawa, bali kwa kila is God's will. Sasa tukisema for your spiritual nourishment, you've been justified. There is what we call now sanctification, being made more like Christ. Sawa sawa. Unafanywa kuwa zaidi kama Kristo kwa njia gani? Yohana 17:17, Yesu akiomba anasema watakase. Sawa sawa. Kwa kweli yako, neno lako Mungu ni kweli. Sawa sawa. Yohana 15:3, Yesu anapoongea bado anasema umetakasika tayari kwa njia gani? Kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo kitabu unaandika katika sehemu hiyo, eh? Hiyo ni sanctification. Sawa sawa. Yohana 17:17. Yohana 15:3. Waebrania 4:12. Neno la Bwana ni kali kuliko nini? Upanga wote ukatao kuwili. Sawa. Laweza penya nikagawanya nini? Nafsi na roho. Sawa sawa. Hata ikienda kwa bones and marrow, eh? Sawa. Na liko na uwezo wa kufanya nini? Kufanya nini? Mawazo. Kufanya kutambua.
Tambua maono.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Petro wa kwanza 2:2. Petro wa kwanza 1:23 hadi 25. Hizo nakupa tena ujisomee. Sanctification. You want to live a godly life? Stick to the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unataka kuishi maisha ya utauwa, unataka kuwa zaidi kama Kristo, maandiko. Kwa nini maandiko? Sababu maandiko yako na huko kukuelekeza jinsi gani kuishi. Sawa sawa. Ya tatu, what about Christian service? Nataka kipengele kingine, tuna ile definition tumewapea, tuna break down. Sawa sawa. What about Christian service now? Katika kutenda kazi, sawa, kazi katika Ukristo tunafanya, je, maandiko yako na umuhimu? Je, tunahitaji maandiko kwa sababu hiyo? Paulo akimwandikia Timotheo waraka ule wa pili mstari wa 3, mlango wa 3 mstari wa 17 kwa uharaka.
Timotheo 2:3:17. Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Sawa sawa. Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Lakini Paulo akiandikia Waefeso mlango ule wa pili mstari wa 10 anasema we are his workmanship, sisi ni kazi ya mikono yake. Sawa sawa. Created in Christ Jesus, muumba ndani ya Kristo. Sawa sawa. Unto good works which God has before ordained that we should walk in them. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, kwa sababu tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, haimaanishi tunaishi vyovyote, hapana. For Christian service, for us to walk in the good works which God had preordained. Mungu alikuwa ameshapanga tayari kwamba tutembee ili tushike haya maandiko. Sawa sawa, tuyasome Na tuyashike, tufanye vile ambavyo yananena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Si kuyasoma tu. Nakumbuka Kumbukumbu la Torati 29:29, Musa akiongea asema yaliyo sirini ni ya yale ambayo amefunua
Ya Mungu, ni yetu sisi.
Akanyamazia hapo, la yetu na watoto wetu, ili tusomeshe. Naona sasa tunashika maandiko nusu nusu, na tunaona kwa neema, kwa njia ya imani. Kuna matendo mema ufanye, wacha kujidanganya, sawa sawa. Kuna matendo mema ufanye, au matendo mema hayakuokoi, lakini hao matendo mema ndiyo result ya kule kuokolewa kwako, sawa sawa. Haya, tusomee Deuteronomy 29:29 kwa haraka.
Kumbukumbu la Torati 29:29. Mambo ya siri ni ya